One Day Yes TV Online. Sisi.
Bwana, mambo vipi wadau wa One Day Yes TV Online, yu hapa ni Jero Brand. Ikiwa ni mara yako ya kwanza mtari katika zetu, fanya kama una subscribe na like na comment, tuko umetisha zaidi. Lakini kuna kitu na jambo letu, bonge la tukio party Youth Center. Itakuwa bonge la sherehe mwezi wa 11 tarehe 1 mwaka 2025 ndio party letu lipo hapa. Tupo Vibration, tupo na wafanyakazi wa Vibration, tunakuja kuwakabidhi kadi na mastori mambo mawili matatu kuhusiana na party yetu. Bwana, mambo vipi kaka?
Kama kidogo mtu fresh.
Inakuwaje?
Kama kawa.
Kuona mwanaume poa poa.
Ah, nipo good. Umaskini blaza.
Maskini. Sema maskini unamaanisha nini na wewe ni mfanyakazi?
Ah, kwa mfanyakazi ndo mtu mwenye hela.
Wanasema kwamba maskini yule ambaye ana mikono na miguu, lakini una mikono na miguu na unatafuta, wewe ni maskini kiaje?
Ah, kama nivyo mimi nilikuwa sifahamu.
Yeah. Vipi kwa majina unaitwa nani vile?
Ah. Wananifahamu, sema tu acha nitamshe nitoga Topaz GR Mr. Kabrandi kadogo.
Bwana, tupo na Topaz GR Kabrani kadogo. Bwana, wewe ndo mojawapo kati ya wafanyakazi wa Vibration.
Ya, ndo mimi.
Kwa upande wa Vibration, kwa viongozi wewe ni mojawapo.
Amna, mimi sio kiongozi. Vibration kuna viongozi wawili tu, wengine wote ni wafanyakazi.
Kama viongozi wawili mojawapo, ningetaka kufahamu kama nani na nani.
Kuna Moses na kuna Bianes.
Yes. Acha tuame upande wa pili kwa mwingine mwanachama wao. Bwana kaka, mambo vipi?
Kama kawa bro.
Kama kaa.
Yeah.
Kuona muona base sana hivi.
Ah, nipo kaka, nipo unajua.
Unakula mayai nini?
Yeah. Unajua tena familia, watu tukishazaa, mkisha kama hivyo ya.
Mkishazaa kaka.
Yeah.
Vipi? Hivi
Naona kama hujaamini amini.
nashtuka hata kwanza nishangaa. Mkishazaa vipi blaza, wanawake wangapi?
Ah, mimi sasa hivi na wake wawili.
Wawili.
Ila mmoja ndio official hupo mpaka nyumbani wanamtambua, lakini mwingine ni wa mtaani tu.
Mtaani. Kwa maana mwanamke wa mtaani unasema ni mke wako.
Yaani mke wangu kwa sababu mimi nimesha, yaani ni mke wangu sana lala naye.
Nalala naye.
Yeah.
Vipi? Kwa hiyo ukilala mwanamke ndo ni mke wako.
Kwa upande wangu naweza nikasema hivyo, lakini sio kila mwanamke.
Sio kila mwanamke.
Yeah.
Kwa vipi mwanamke yupo kwao au yupo kwake?
Ah, huyu mwanamke nimemweka sehemu.
Umeweka sehemu.
Anaishi naye sehemu.
Kwani kwa uhakika kweli ni mke wako?
Yeah, ni mke wangu.
Na vipi kwa majina unaitwa nani vile?
Ah, mimi niite Blue Boy Presenter Entertainment.
Blue Boy Presenter Bwana kaka umetisha sana.
wa Entertainment.
Ah, vipi kuhusiana na masuala ya Vibration? Umeanza kazi Vibration lini?
Ah, hiyo hapo siwezi nikaizungumzia hapa, lakini wewe elewa tu kwamba Vibration ni familia yangu.
Familia yako.
Yeah.
Wewe kama Vibration unamwambia nini watu wa One Day Yes?
Ah, wazidi kuisupport TV yetu ya One Day Yes, wa subscribe, wa like, yeah, kwa ajili ya matukio muhimu zaidi.
Yeah. Bwana, hata nyama upande wa pili kwa presenter wa Vibration alikuwaga najua wengi wao wanamtambua. Bwana kaka, mambo vipi?
Fresh.
Ah, salama?
Ile kinoma no.
Ah, msaliti wa One Day Yes huyo hapa. Bwana.
Oa. Oa. Chunga kauli yako mwanangu. Oa. Chunga kauli yako.
Ah, basi blaza, samahani kaka. Ni moja.
Oa, nyinyi mmekuja kufanya interview ama kuna issue nyingine ambayo imewaleta? Mbona kabla huu ni ushakunako sasa?
Hamna blaza, ila tu ni kama changamoto. Unajua Mazingira utautani kaka.
Usaliti umetoka wapi tena?
So unajua si ni familia.
Hauwezi kuleta utani wa kwamba usaliti. Hii ni kitu ambacho ki make sense bro.
Ah, basi blaza. Kwa majina unaitwa nani vile?
Aya, wewe umesema umeniita msaliti. Na jina lingine tena hapo?
Yaani inaonekana jina lake ni msaliti
boy. Na jina lingine?
Hamna blaza. Ah, tuma tu kwa majina basi unaitwa nani vile?
Wewe unanifahamu. Na hao ambao wananitazama wananifahamu. Haina haja.
Unafahamu? Unajua mtu ukitoka hapo ukaenda huku pengine ukabadili jina.
Mimi nataka kujua tu ujio wenu hapa ni issue gani? Najua issue ambayo imewaleta hapa sio issue ya jina wala nini. Twende direct kwenye point. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Alafu si mmekuta tuko tuna kazi tunazifanya muda huu.
Basi blaza. Hivi tungetaka kufahamu kwa majina unaitwa nani?
Mbona sana jina ndugu yangu.
Hamna, kuna watu ambao wameshakusahau. Kwa wanatakiwa wakumbushie.
Ni G, Haina noma, ni GKG Professional kwenye mic Vegas Kusei. Au sio bana?
G Machallenge.
Au sio bana?
Anaitwa G Machallenge.
Kama kawaida.
Bwana, Vibration amechangamka sana.
Kama kawaida unajua hatupoi na hatupoi hatuboi.
Hatuboi
Basi acha basi ngoja niwakabidhi aliko yenu. Aliko yenu hapa. Tazameni aliko yenu. Kadi.
Blue Boy mimi ndo nafungua kadi.
Fungueni kadi.
Nikiwa
Jisikieni huru.
Usome.
Ya.
Diploma wetu wa Vibration.
Ambaye amemaliza chuo Vibration nzima.
Bwana, ukisikia wasomi wa hapa Vibration, basi mimi ndio kiongozi wao.
Huyu hapa ni moja wapo.
Lugha yote tunazitumia hapa.
Yeah. Mimi hapa ndio kiongozi wao.
Au sio bana?
Yeah.
Alafu ni private.
Mwaliko.
Wasoma, ulisoma mwanangu, tusomee hapa.
Okay? Hapa nikianza kwa kusoma wameandika kwamba mwaliko uzinduzi wa media One Day Yes Vibration TV. Sasa hapa kidogo mnatuchanganya.
Amna.
Yaani One Day Yes tena Vibration TV.
Hii hapa ni cover ya nyuma, hii hapa ni cover ya nyuma hii. One Day Yes ni cover ya nyuma, ni maandishi ni haya hapa.
Yeah. Yes.
Vibe.
Tunayo furaha kubwa kukualika kwenye tamasha la uzinduzi wa media yako pendwa One Day Yes TV itakayofanyika kwenye ukumbi wa vijana Youth Center. Yeah. Tarehe 1 mwezi wa 11 2025 Jumamosi itakayoanza majira ya saa 7 mchana. Okay, tumeisoma aliko yenu na tumeipokea kabisa. Labda nimpe mwenzangu naye angalie.
Hivi aliko hii umeona utofauti wa aliko zingine, utofauti wake uko wapi?
Mimi sijaona utofauti kwa sababu
Blaza cha matusi au matusi.
Fafanua swali, fafanua.
Tuseme utofauti
Sasa unajua mimi si hatujakuelewa.
wa hizi kadi na zingine, sema hizi hapa mmekuja mmeziandika rasmi kwa sababu ya kitu fulani. Yaani hapa mmeandika special kwa ajili ya Vibration TV. Kwa hiyo hapa imekuja inachapishwa kwa sababu ya Vibration.
Yes.
Ndio tofauti ambao sisi tumeuona.
Yeah.
Lakini useme
Na vipi kuhusiana maana hii kadi blaza, sema vizuri blaza. Sio msema unafiki. Unaona hii kadi kwa hapa kwetu usha kuionaga wapi hii kadi? Kwa hapa kwetu, kwa hapa tu.
Kadi kama na hizi. Kadi kama na hizi kwa hapa nyumbani.
Kwa hapa. Tuache unafiki. Tuache unafiki.
Bado hatuja.
Bado eh?
Labda mimi nikuulize swali bro.
Mbona uliza.
Kwa nini yani matamasha mengi mmezoea mkiandika sana sijui kwamba zingatia kupendeza na ya.
Na kadi.
Sasa mimi sielewi zaidi. Kwa nini lazima mtu akija kwenye tamasha lako apendeze?
Unaelewa kaka. Unaelewa kaka, unaelewa.
Nauli
Unajua sema presenter, unaelewa kaka. Wewe unaelewa.
ndo nakuuliza sasa.
Hamna shida.
Hata jamaa wangu hapa kanani kabisa hapo. Yaani inatakiwa tupendeze kabisa kwenye tamasha lako. Yaani nikija sikupendeza hiyo hairuhusiwi.
Kama sina zawadi, sorry, kama sina zawadi nisije.
Yeah.
Mfano imetoka.
Au ni ya kwako.
Asante sana.
Basi tungetaka kusikia neno la mwisho kutoka kwenu To Vibration kwa Topaz GR Kabrandi Kadogo.
Asante sana kwa mwaliko na ni heshima kubwa kutuletea kadi kama na hii, maana tulikuwa tutegemei na labda kuna media zingine zinatamani zipate kadi kama na hii lakini hawajaipata. Kwa asanteni sana, tutasapotiana kwa kila jambo.
Tunakuja kwa Blue Black, Blue Boy.
Blue boy.
Blue Black.
Blue boy. Naona umenipa jina mpya.
Ama Blue Challenge, ama Blue Challenge.
Neno la mwisho kwa watazamaji wa One Day Yes.
Ya mi itoshe kusema kwamba yeyote yule atakayepewa kadi aweze kufika bila kusahau na zawadi ya kama hivyo ya naweza nikapenda sana pia.
Ama Blue Challenge. Mimi Thomas GR Mr.
Hata sisi Vibration tulivyoona kadi yenu ni lazima tutishe. Ni lazima tutishe kabisa na tunaga mambo ya kupoa. Kwa hiyo jue zawadi yetu itakuwa ni special sana. Ya kwa hiyo ndo kama hivyo, na nyinyi mtuandalie vitu ya kidogo kidogo ya.
Jimu kuna mambo ya
Soda za 600.
Ya sio soda za 600.
Tusije soda za 600.
Ya. Ya kama
Acha tuame kwa GK Professional kijana mdogo.
Ama Jima Challenge.
Jima challenge.
Bwana, neno la mwisho kwa watazamaji wa One Day Yes.
Yes, pengine mimi neno ambalo naweza nikaliongea muda huu hapa kwa watazamaji ambao wanatazama kipindi mwanzo mwisho, ningewaambia kwamba wasahau kufuatilia channel pendwa ya Vibration TV pamoja na One Day Yes TV ili wapate burudani kama na hizi. Na siku hiyo ya tamasha ni kwamba tutakuwepo, tutasapotiana.
Masikioni pako.
Ya, hatuwezi kosa kufika kwa sababu familia kubwa ya media huaga ni familia ambazo huaga tuna upendo sana sana sana. Nitakachowaambia tu wanangu, endeleeni kujituma, tujitume, kazi zitaendelea. Sina mengi ya ziada. Ciao kama kawaida.
Niite Jima challenge.
Bwana, asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, ulikuwa mimi mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Jero kama Jero, ukipenda niite Mr. Brand, bila kusahau kwa nyuma kamera na bila kuwasalika kuwaambia kwamba kwa pati letu la One Day Yes.
One Day Yes TV Online. Sisi